Leo ni ibada ya Pasaka. Naomba nisomee Mathayo.
Nasoma Mathayo 27 mstari wa 48. Neno la Bwana linasema, mara mmoja wao akaenda mbio,
Aha. Mara mmoja wao akaenda mbio. Aha.
akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha.
Aha. Ndio. Aha.
Wale wengine wakasema,
Wale wengine wakasema.
acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
Aha. Wamesemaje?
Acha na tuone
Acha na tuone
kama Eliya anakuja kumwokoa.
kama Eliya anakuja kumwokoa. Haleluya.
Amen.
Acha na tuone. Hapo ni wakati Yesu yuko msalabani sasa. Acha wakati anatesekea. Acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Hiyo ilikuwa ni roho ya dhihaka. Haleluya. Aha.
Mstari wa 50. Naye Yesu akiisha kupaza sauti
Yesu akiisha kupaza sauti
tena kwa nguvu,
tena kwa nguvu,
akaitoa roho yake.
akaitoa roho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu hakuuawa. Yesu aliitoa roho yake. Ukisema aliuawa uko unafanya makosa, hakuna aliweza muua. Haleluya.
Amen.
Na ujue Yesu ni Mungu. Yesu aliitoa roho yake. Na baada ya kuitoa nini kimetokea? Aha.
Mstari wa 51. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka
Na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili,
vipande viwili, toka juu hadi chini.
toka juu hadi chini.
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Haleluya.
Amen.
Alipoitoa roho yake, pazia la hekalu likapasuka. Ndiyo sababu sahihi unaweza ita Mungu akakusikia kwa nyumba yako.
Amen.
Unaweza kuwa na uhuru wa kuomba Mungu kwenye madhabahu. Haleluya.
Amen.
Aha.
Makaburi yakafunuka,
Makaburi yakafanyaje?
yakafunuka,
Yakafunuka. Alipoitoa roho yake, makaburi yakafunuka. Aha.
ikainua miili mingi ya watakatifu waliolala.
Akafanyaje?
Kainua miili mingi ya watakatifu waliolala.
Akainua miili nyingi ya watakatifu waliolala. Aha.
Nao wakiisha kutoka
Nao wakiisha kutoka makaburini mwao,
makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mjini, mji mtakatifu, wakaotokea wengi.
baada ya kufufuka kwao, wakaingia mjini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Yesu alipoitoa tu roho yake pale msalabani, ikasababisha makaburi yafunuke, kuna watu wakafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kilichotendeka pale msalabani, Yesu hakuuawa, na ile ilikuwa ni kusudi la Mungu, na kwetu ilikuwa ni faida, maana alikuwa ametutesekea sisi. Yale mateso tunapaswa kupata sisi, aliyapata yeye ili sisi tusiteseke. Vile alisiakiwa kwa msalaba, alitukanwa kwa msalaba, alitemewa mate kwa msalaba, sasa alitubebea sisi ili sisi tusiteseke, ili tusisiakiwe tena, ili tusikuwe watu wa aibu tena. Ndio maana aliangikwa juu ya msalaba. Ile kwa Wayahudi mwenye ameangikwa juu ya msalaba ilikuwa ni aibu kubwa sana na ni fedheha kubwa sana. Sasa ilifanyika kwake vile ili sisi tusiishi na aibu, ili sisi tusiwe na maisha ya aibu, ili tusikuwe na maisha ya mateso. Haleluya. Alipoitoa tu roho yake, nchi ikatetemeka, miamba ikatikisika. Haleluya.
Amen.
Nchi ikatetemeka na miamba ikatikisika. Kwa Yesu hakuuawa, aliitoa roho yake.
Ile ilikuwa ni kazi. Haleluya. Hasa kuna kazi lazima uumie, maana kusudi ilikuwa ni wewe kukombolewa na mimi na wewe kukombolewa. Ndio maana sasa tunapaswa kuisikia sana sauti yake, ili tusimrudishie kwa yale maumivu, ili tusimuumize tena, maana alitutesekea sisi. Haleluya, haleluya. Biblia sema neno la msalaba kwa waliopotea ni upuuzi, lakini kwa wale waaminio ni nguvu ya Mungu. Sisi tunayoamini ile neno la msalaba kwetu ni nguvu, kwamba ule msalaba umeleta nguvu kwetu, ule msalaba umeleta ukombozi kwetu. Ndio maana leo ukiwa nyumbani kwako ukisema toka shetani hauna mamlaka, anatoka, maana hana mamlaka. Maana sasa mwenye mamlaka ni Yesu Kristo. Mwenye nguvu ni Yesu Kristo. Toka shetani kwa jina la Yesu hauna mamlaka, maana mamlaka imerudishwa na Yesu Kristo kwetu. Yesu alileta mamlaka, kwamba neno la msalaba kwa wale wapoteao ni upuuzi kwao, lakini kwa sisi tunaoamini ni nguvu ya Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuna nguvu juu ya falme, ngome za kila aina, falme za kila aina. Ndio maana tukiambia shetani hauna mamlaka, anakuwa hana mamlaka, maana kupitia ule msalaba tumevikwa nguvu, kupitia ule msalaba tumepewa mamlaka. Haleluya, haleluya. Leo anza kuiamini ile msalaba, anza kumwamini yule aliangikwa juu ya msalaba. Neno la msalaba kwa wale, neno la msalaba kwa wale wapoteao. Sasa wewe jitafakari, wewe ndio yule ambaye umepotea au ni yule unayeamini? Maana ambaye haamini swala la msalaba ujue amepotea, na kwa sababu amepotea kwake ni upuuzi, kwake haina faida, lakini kwa yule anayeamini ni nguvu ya Mungu juu ya maisha yake, ni nguvu ya Mungu juu ya maisha yake, ni neema ya Mungu juu ya maisha yake, ni nguvu ya Mungu juu ya maisha yake. Haleluya! Hebu mwangalie mwenzako umwambie Pasaka njema. Haleluya, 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 haleluya. Mwangalie tena mwambie Pasaka njema. Haleluya, amen, amen. Neno la msalaba kwa wanaoamini ni nguvu ya Mungu. Ya, kwetu ile neno ni nguvu ya Mungu. Haleluya, amen. Alipoitoa roho yake miamba ikatikisika. Miamba ilipotikisika makaburi yakafunuka. Yalipofunuka miili ya watakatifu ikatoka. Haleluya, ikatoka miili ya watakatifu na wakawa hai wakaingia mijini. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Amini neema ya Mungu juu ya maisha yako. Amini uweza na nguvu ya Mungu juu ya maisha yako. Mtu asiwahi kukubabaisha. Yesu amesha kuheshimisha na kukusaminisha. Mtu asikubabaishe na kukushusha usamani wako. Mtu asikudharau, asilete dharau kwa maisha yako. Yesu amesha kuheshimisha na hakuna mwenye anaweza kukuhukumu. Haleluya. Anaweza kukuhukumu wewe ni nani? Anaweza sema juu ya maisha yako yeye ni nani? Haleluya. Kuna aliyekutesekea. Kuna vitu hatufanyi kwa kumwogopa Mungu. Haleluya. Hata siku moja usiwahi sema kanisa itanionaje nikifanya hivi. Mchungaji hatanionaje nikifanya hivi. Wewe kama haumuogopi Mungu, haumuogopi yule Kristo, haumuogopi aliyekutesekea, unaanza ogopa mchungaji, mwanadamu tu kama wewe. Unaanza ogopa kanisa, jengo tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna vitu hatumfanyi kwa sababu tunamuogopa Mungu. Tunamheshimu Mungu, yule aliyetubeba, yule aliyetufadhili, yule anayetembea na sisi, yule anayetupatia raha, yule anayetupatia furaha, yule anayesababisha sisi tuheshimike, yule anayesababisha sisi tuonekane watu katikati ya watu. Angali watu hawatutaki kutuona kama watu, lakini yeye anasababisha sisi Onekane watu katikati ya watu, hata kama kuna watu wataki kukuona, kutuona kama watu. Haleluya, haleluya. Yesu amesababisha sisi tuonekane kama watu, hata kama kuna watu hawataki kutuona sisi kama wenzao. Endelea mwana wa Mungu.
Mstari wa 54.
54.
Basi yule akida nao alipokuwa pamoja naye
Yule akida alipokuwa pamoja naye anayeshuhudia ule msalaba akasemaje?
akimlinda Yesu, alipoona tetemeko la nchi
Akimlinda Yesu, alipoona tetemeko la nchi
na mambo yaliyofanyika,
na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana.
wakaogopa sana, wakasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Akasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Huyu ambaye yuko kwa msalaba, huyu hakuwa mtu wa kawaida. Huyu alikuwa mwana wa Mungu. Huyu hakuwa mtu wa kawaida, hakuwa vile tunamchukulia ni mtoto wa Mariamu na Yosefu. Huyu hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa mwana wa Mungu. Maana haijawahi tokea tetemeko kama hili, haijawahi tokea maajabu kama haya. Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Unajua kuna mtu atakiri hata kama hataki kukiri, lakini akiona atakiri. Kama kwa kusikia atakiri, basi kwa kuona atakiri, maana hana pa kujificha, lazima atasema tu. Halo, halo, halo. Ukitoka hapa siku ya leo, anza kutembea ya kwamba Yesu wangu ameshanithaminisha. Hata kama familia hainitaki kuniona kama mtu, lakini Yesu ameniheshimisha, naonekana kama mtu. Hata kama watu hawanikubali, Yesu ameshaachilia neema ya kukubalika. Hawana namna ya kukataa. Yeye ameshasababisha tukubalike, tukubalike, tukubalike. Halo, halo, tuko pamoja?
Amen. Mstari wa 55. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali.
Wanaobebaga huduma tangu Yesu ni wamama, ni wanawake. Hii swali nataka kujibu. Watu wanasemaga kwa nini kwa makanisa wanawake wanakuwaga wengi? Wanaobebaga huduma ni wamama. Rudia hapo.
Mstari wa 55. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali.
Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali.
Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia.
Hao ndio walimfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia.
Wanawake.
Walimfuata Yesu toka Galilaya na kufanyaje? Kumtumikia, kwamba kumhudumia. Haleluya, kumhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, kwa huduma unapaswa kuwa mstari wa mbele na unatakiwa uwe na maono ya kuona kwamba hapa kwa kazi ya Mungu ninatakiwa nifanye nini? Nini nifanye ili watoto wangu wabarikiwe? Nini nifanye ili mimi nibarikiwe?
Amen.
Elia alielekezwa kwa mwanamke yupi? Alielekezwa kwa mwanaume? Si alielekezwa kwa mwanamke? Yule mwanamke wa Sarepta, si ndio jamani?
Amen.
Elisha alipelekwa, alielekezwa kwa mwanamke yupi? Yule mwanamke Mshunami. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Alikuwa na mume wake, akamwambia mume wake, unajua mama ndio anaona maono, akamwambia mume wake, naona hao wanaopita hapa ni watumishi wa Mungu. Kwa nini tusiwaandalie mahali pa kulala? Kwa nini tusiwaandalie chumba cha kulala? Maana naona hao ni watumishi wa Mungu. Na yule baba hakubisha, akasema wakaribishe, fanya hivyo hivyo ulivyosema. Wakaandaliwa mahali pa kulala, wakawakaribisha, wakawa wanalala kwa pale, wanaenda kwenye huduma, wanalala pale, wanaenda kwenye huduma. Siku wanaondoka, akasema mama, unataka utendewe nini? Haleluya. Unataka ufanyiwe nini? Uombewe jambo lipi? Uombewe jambo kwa mkubwa, aidha uombewe ukuwe na cheo, aidha uombewe nini? Yule mama akasema kama ni cheo ninacho, mimi ni mtu ninayesimama katikati ya watu, kama ni cheo ninacho. Lakini Gehazi kuangalia angalia akasema hapa tangu tumefika hakuna mtoto, hakuna Mtoto tunatakiwa tutamke hapa, mtoto awepo, azaliwe. Haleluya, haleluya. Elisha akamwambia, mama, hapa shida ni nini? Yesu akasema hapa hakuna mtoto. Akauliza, sema kweli kuna. Akamwambia, mwakani majira kama haya nyumba iko kuwe na mtoto. Mungu akakubariki uzao mwakani majira kama haya. Na akasema usimdanganye mjakazi wako, usimsemee neno la uongo. Haleluya. Akasema mwakani majira kama haya. Na baada ya mwaka majira kama yale, mtoto akatokea kwa ile familia, akazaliwa mtoto. Pigia Bwana makofi. Kwa wale wamama wakawa ambao waliongozana toka Galilaya, wanamfuata, wanamhudumia. Unatakiwa uwe mstari wa mbele kuhudumia na kufanya kazi ya Mungu. Uwe na maono, nini kinakosekana? Hao watumishi wanakula kulaje? Hao wanaishi isije? Wanatutumikia, wanatuombea. Sisi tunapaswa kuwatumikia, maana wale walikuwa wanamtumikia Yesu, maana ile inaleta baraka kwenye mji, inaleta baraka kwenye uzao, inaleta baraka kwa watoto, inaleta baraka. Maana moyo wa mtu aliyeshiba huwa unabariki. Ndio maana hata mzee nani anaitwa mzee Isaka akamwambia mtoto wake Esau, naomba kanitafutie mawindo, ninahitaji kukubariki, nile nishibe nikubariki. Baada ya kuandaliwa yale mawindo, mama akatengeneza, akamtanguliza Yakobo. Yakobo alipokula tu mzee aliposhiba, akasema sauti ni kama ya Yakobo, ila nikigusa mikono ni kama ya Esau. Akaachilia baraka kwa sababu ameshiba, anacheua. Baraka mtu anaachilia pale akiwa na furaha, akiwa ameshiba. Na wewe unatakiwa uonyeshe moyo wa kusimama kwenye kazi ya Mungu, uwe na maono ili uweze kubarikiwa. Fanya kitu ambacho kitagusa moyo wa mtumishi wa Mungu ili aachilie baraka kwako.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Mstari wa 64. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe.
Amuru kaburi lilindwe. Kaburi inalindwa. Yesu hakuwahi chukuliwa kama mtu wa kawaida. Wewe haupaswi kuwa wa kawaida kawaida. Na mimi kitu ambayo napingana naye usiku na mchana, sintakaa nichukuliwe kuwa mtu wa kawaida kawaida. Maana Yesu hakuchukuliwa wa kawaida kawaida. Wakasema yule mjanja alisema atafufuka siku ya tatu, basi amuru kaburi lilindwe hadi ile siku tatu. Kaburi ilindwe. Mtu yuko kwa kaburi, mliona alikuwa kwa msalaba, lakini amekuwa kwa kaburi. Bado mnasumbuka na kaburi ilindwe. Halo, halo.
Amen. Amen.
Yesu alikuwa mtu wa kawaida? Alikuwa wa kawaida kawaida? Yesu wako ni wa kawaida kawaida? Hasa kuanzia leo na wewe usiwe wa kawaida kawaida. Vile Yesu wako alivyo ndivyo na wewe utakavyokuwa. Usiwe mtu wa kawaida kawaida. Na ukisema jambo likatimie, alisema nitafufuka, nitakufa, nitafufuka siku ya tatu, na likatimia hilo.
Amen. Salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kumwambia watu, na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza.
Wanaongea lakini wakiwa na hofu, na pia lakini yale maneno ukiyasikiliza kwetu yana nguvu kidogo, maana wao wanasema tumlinde asije akauma wanafunzi wake wakamuiba, alafu wakasema amefufuka katika wafu, na udanganyifu ule wa kwanza utakuwa ule wa kwanza, ule wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Hata hiyo tunaweza jifunza. Wanaosema hizo huduma saizi zinazuka ni za uongo, hawa watumishi saizi ni wa uongo. Na kuna mtu kabisa ati sasa sitaki kusema, lakini au wamekaa kwa viringi vyao, wamekaa hizi huduma zinazozuka sahi ni za uongo, ziko zinadanganya, zimepanda. Hata Yesu alipokuwa na ubiri walikuwa wanasema anafanya udanganyifu, watu wanamfuata nasema anawadanganya. Kuna mtu yani udanganya leo, kesho, mwaka mwaka unafuata udanganye tu.
Udanganye tu. Haleluya. Hata ng'ombe usipopeleka penye majani mazuri, leo unampeleka kwa ardhi kavu, kesho unampeleka tena kwenye jangwa, hakuna maji, hakuna jani, hakuna maji, hakuna jani. Mwaka utaenda, utaendelea kuwa na huyo ng'ombe? Si atakuwa mzoga? Si atakufia kwa mkono? Ukiona ng'ombe anaenda mahali, umempeleka mahali, anaongezeka, anatoa maziwa, mwenye anamchunga hakati tamaa, na ng'ombe mwenyewe anaendelea kunawiri. Hapo hakuna majani mabichi kweli?
Yapo.
Hapo hakuna malisho kweli? Haleluya. Wao watasema, oh, mnadanganywa, oh, huduma za kusuka za kufanyeje. Wewe unaendelea kung'aa, wewe unaendelea kuwa mpya, wewe unaendelea kuwa mzuri, mambo yako yanaendelea kufanikiwa, unaendelea kusaminika, unaendelea kuheshimika. Haleluya, haleluya. Sasa maneno ya wanadamu walishasema hata tangu Yesu yupo, usiyaogope hata saa hii. Ni haki yao wao kusema. Hauwezi zuia mwanadamu asiseme, yeye aseme, lakini sisi tunafanya kile ambacho kinatuhusu. Hata hatubishani nao, hata hatuwazuii, hata hatuwalaani, hata hatugombani nao. Yeye aseme, azungumze, apate njaa, akule, aseme, aseme na kusema, lakini kazi inaenda. Wakati wao wanasema kwa maneno yao, sisi tunafanya maendeleo. Wakati wao wanasumbuka kwa maneno yao, sisi tunafanya maendeleo. Tunaendelea kuinuka na kuinuka. Haleluya. Udanganyifu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Unaona wale makuhani, wale mafarisayo, wale wazee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Una mtu anaweza kaa mahali ni kama anaielewa Biblia sana. Ndio hao hao Wafarisayo, ndio hao hao makuhani, ndio hao walimu na waandishi, hao hao wanaokusanyika wanaosema ni udanganyifu, hao hao, maana ndani yao wamekariri tu, lakini Roho hayupo ndani yao. Roho hatendi kazi ndani yao. Roho ameshawaacha siku nyingi, hayupo pamoja na wao siku nyingi. Wewe baki kwenye neema, shikilia neema, nawiri kwenye neema. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen.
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 Endelea. Aha.
Mstari wa 65.
65.
Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalilinde salama kadri muonavyo.
Pilato akawaambia, munaniambia mimi wa nini? Pilato akawaambia, muna askari, mulinde vile munavyoiweza. Haleluya.
Amen.
Twende sura 28 Mathayo. Aha.
28 mstari wa kwanza. Hata sabato ilipokwisha,
Hata sabato ilipokwisha,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili
Mariamu Magdalena, Mariamu yule wa pili,
walikwenda kulitazama kaburi.
walikwenda kulitazama kaburi.
Mstari wa pili.
Kule uliishia mstari ngapi?
65.
Ha? Malizia 66 alafu twende huko.
Wakaenda wakalilinda kaburi salama
Wakaenda wakalilinda kaburi salama,
kwa kulitia lile jiwe muhuri,
kwa kulitia lile jiwe muhuri,
pamoja na wale askari walinzi.
pamoja na wale askari mawali wamelitia muhuri ya kwamba asitokee wa kuligusa ili jiwe, na akiligusa ili jiwe atahukumiwa. Asitokee wa kuliviringisha ili jiwe, na akiliviringisha atahukumiwa kwa sheria zao. Wakaweka muhuri. Wakaweka nini?
Muhuri.
Na wakaweka na askari. Twende.
Mstari wa kwanza. Hata sabato ilipokwisha,
Kariri hivi vitu vile. Wakaweka muhuri kwanza, wakaweka jiwe, wakaligongea na muhuri, wakaweka na askari. Hivi vitu adui anaweza kukufunga akakugandamiza, akaweka jiwe, akaweka Na muhuri yake ya kipepo, akaweka na walinzi wa kipepo. Aha.
Hata sabato ilipokwisha,
Ndiyo.
ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Aha. Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walioweka muhuri si wako hapa kwa hii dunia, si wako chini.
Yeah.
Haleluya. Askari si ni wa hapa hapa, si ndio eh? Haleluya. Jiwe si ni la hapa hapa. Sasa mwenye kuvunja hukumu alitokea juu. Tazama, malaika wa Bwana alishuka kutoka juu. Aha.
Akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia.
Akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Haleluya.
Amen.
Sura yake ilikuwa kama umeme,
Na mavazi yake meupe kama theluji.
mavazi yake meupe kama theluji.
Na kwa kuogopa walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu.
Wale walinzi kuona hawajapigwa, hawajakemewa, hawajatishiwa, hawajaongeleshwa, hawajaambiwa chochote. Malaika alipofika akafanya kazi yake, akaliviringisha ile jiwe, akalikalia ile jiwe, akakaa kimya. Wale walinzi kwa kuona tu, hebu nikazie macho, kwa kuona wakatetemeka, wakaogopa, wakawa kama wafu. Unajua mtu anakufa, yani anakufa akiwa hai, anakuwa kama amekufa na yuko hai. Haleluya, amen.
Amen.
Sijui kipindi kile hakukuwa na pressure eti inawezekana bana, maana hapo lazima pressure, lazima kabisa imlambe.
Amen.
Haleluya. Kwa ule moto waliouona na namna ile jiwe imefiringishwa, alafu malaika akakaa. Haleluya.
Amen.
Wakatetemeka, wakaogopa, wakawa kama wafu. Haleluya. Adui anaweza kuwa amekufunga. Ndio maana nikasema hii Pasaka inaweza thibitika, kuna kazi kubwa itafanyika kwa ulimwengu wa roho, kwa sababu kuna watu wamefungwa, wamewekewa kwa mashimo, alafu wakawekewa jiwe juu ya hilo shimo kwamba asitoke huko. Aidha ni jina limefukiwa, aidha ni kazi imefukiwa, majina ya watoto yamefukiwa, uchumi umefukiwa, cheo imefukiwa, hiki kimefukiwa, lakini malaika wa Bwana anakuja, anaenda kulifiringisha lile jiwe, na akilifiringisha lile jiwe hakuna wa kuweza kuzuia. Lazima utatoka kwenye lile shimo, lazima utatoka kule, maana hakuna mlinzi wa kipepo atakayezuia, hakuna atakayezuia, hakuna sheria itakayozuia ya kipepo, haipo. Jiwe lazima liviringishwe. Popote pale umewekewa jiwe ukakandamizwa ili usiinuke, lazima hilo jiwe liviringishwe. Malaika wa Bwana atashuka, na akishuka ataliviringisha hilo jiwe, lazima utakuwa huru. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, kila jiwe la kichawi iliyowekelewa kwenye mwili wako, iliyokandamiza maisha yako, kwa neema ya kimungu hilo jiwe likaviringishwe. Kwa neema ya kimungu hilo jiwe likaviringishwe. Iliyokamata kazi yako, iliyokamata uchumi wako, kama walizika uchumi wako juu ya ardhi, kwa neema ya kimungu, vile Yesu atakapotoka ndani ya ile kaburi, na wewe utoke, na wewe utoke kwenye mashimo ya kuzimu, wewe utolewe kwenye vifungo vya kuzimu. Nyota yako wewe, nyota yako ni kubwa sana, na Bwana ameachilia neema wewe kuwa juu. Sai mambo yaende kwa sababu uko ndani ya shimo. Kwa neema ya Bwana sai ukatoke kwa hiyo shimo, kwa neema ya Bwana ukatoka kwa hiyo shimo, ukatolewa na familia yako, ukatolewa na familia yako, ukatolewa na watoto wako, ukatolewa na nyumba yako, ukatolewa. Mungu achilie neema kwako. Oh Jesus. Malizia.
Mstari wa 5.
Oh.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope.
Oh. Mungu achilie neema kwako. Malaika akawajibu Akaambia yule wanawake, msiogope, msifanyaje?
Msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Aha. Najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Mstari wa 6. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Hayuko hapa. Hayuko?
Hapa, hapa,
Hayuko? Kwani amefufuka kama alivyo.
sema.
Kuna watu walishuhudia wakati umeanguka. Kuna watu walishuhudia wakati unaumwa. Kuna watu walishuhudia wakati umefilisika. Kuna watu walishuhudia wakati watoto wako hawana kazi. Kuna watu wameshuhudia nyumba yako ikiwa tu nyumba ya nyasi, ikiwa nyumba ya bati ya kulaza. Kuna watu walishuhudia wakati unateswa na mambo ya kodi ya nyumba. Wameshuhudia na wanaona. Wameshuhudia na wanaona. Maana kina Mariamu na Mariamu walipoenda kwa ile kaburi, wanajua kabisa, walishuhudia, walimzika, walikuwa shuhuda wa matukio yote. Lakini kuna mahali ambapo mtu alikuwa anakujua, alikuacha mahali fulani, akajua kabisa huwezi inuka, akajua kabisa ataendelea kukukuta pale na kukukuta pale. Lakini kuna siku moja inakuja, hiyo kamba inakatwa, na kamba ikishakatwa lazima uondoke au subiri. Hatujaambiwa Yesu alitoka saa ngapi kwa ile kaburi. Tuliambiwa jiwe ilifiringishwa, malaika akakalia ile jiwe. Lakini habari nyingine, Mariamu wanafika pale, wanaona Yesu hayupo, akaambiwa mnamtafuta aliye hai katika wafu. Saa imefika na majira yamefika ya kuinuka kwako. Sasa unasubiri nini? Nyanyuka mahali ulipofungwa. Inuka! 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 Saa yako imefika, majira yako imefika. Jiwe limeshafiringishwa. Hasa jiwe limeshafiringishwa, hakuna kukaa tena kwa kaburi, maana jiwe limeshafiringishwa. Anza kuinuka sasa, anza kuishi katika uhalisia wako, anza kuishi katika neema, anza kuishi katika furaha. Pokea hiyo neema. Halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Yesu mwenyewe ndiyo mwamba, tena mwamba ulio imara. Walijichanganya kuweka mwamba juu ya mwamba, kuweka mwamba juu ya mwamba, au kuweka jiwe juu ya mwamba. Lazima ile jiwe itikiswe, maana unabii unasema halitasalia jiwe juu ya jiwe. Imesalia, imesalia wakati yeye yuko chini. Wao wakaweka jiwe kumzuia. Hawakujua kama waliweka jiwe juu ya jiwe, waliweka mwamba juu ya mwamba. Baadaye ile mwamba ya juu si imeporomoshwa, si imebomoka, si imebomoka. Lazima mwamba uliowekwa juu yako ubomoke. Lazima jiwe lililowekwa juu yako libomoke. Alishawaambia halitasalia jiwe juu ya jiwe. Wangejua wasingeweka ile jiwe, wangejua wasingeweka jiwe juu yake, maana alishawaambia halitasalia jiwe juu ya jiwe. Na leo tunajua, tumeshawaambia hakuna uchawi utafanya kazi juu yetu. Tumeshawaambia sisi hatulogwaki, na wao wakaloga. Sasa leo inakula kwao, leo inakula kwao, leo inakula kwao. Haleluya, haleluya. Tulishawaambia safari yetu haizuiliwaki, haiwekiwaki beria, haiwekiwaki kikwazo. Ukizuia hiyo safari, ukiizuia, ukikaa mbele yetu, tutapita na wewe, maana hatuzuiliwaki, hatucheleweshewaki. Tumeshawaambia. Haleluya, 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 haleluya. Tumeshawaambia wapishe barabara, tunapita hapa, hatuzuiliwaki. Tumeshawaambia, si tumeshawaambia, si tumeshawaambia, si tumeshawaambia. Wamekaa kwa barabara miaka 5 kutuzuia tusivuke. Wamekaa kwa njia yetu ya mafanikio miaka 10 Fuke, ila tumewaambia tuzuiliaje. Ni wakati sasa, halitasalia jiwe wa juu ya jiwe. Yoyote aliyesimama